Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, swali letu la saba linasema ma huwa hukumu istimal ad-dukhaniyat mithl as-sajair athna as-sawm, ni hukumu gani ambayo inapatikana kwa wale ambao wanavuta sigara hali ya kuwa wapo ndani ya swaumu? Ngoja niliweke vizuri swali hili. Je, inaruhusiwa kuvuta sigara ukiwa umefunga? Je, inaruhusiwa kuvuta bangi ukiwa umefunga? Japokuwa bangi hatuzungumzii jamani, tuelewane vizuri hapa. Hatuzungumzii bangi kama bangi kwamba ni haram au ni halali. Hatuzungumzii sigara kama sigara kama ni haramu au ni halali. Sigara, kuna baadhi ya maulamaa wanahalalisha sigara na kuna baadhi ya maulamaa wanaharamisha sigara. Kwa hivyo hatupo katika kuharamisha wala kuhalalisha. Sisi tupo katika swala zima la swaumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, ukivuta kitu chochote ambacho kinatoa moshi kama vile sigara, kama vile bangi, je, inabatilisha swaumu? Jawabu, Sayyid Al-Khamenei, Mwenyezi Mungu amuhafidhi, anasema ya kwamba ni vizuri zaidi uepukane na kuvuta sigara na kila kitu ambacho unakivuta kupitia pua au chini ya ulimi. Haifai kutumia kitu hicho hali ya kuwa wewe umefunga. Al-ahwat ujuban. Kuna baadhi kama nilivyosema mwanzo ya maraji na maulamaa wanahalalisha sigara na kuna baadhi yao hawahalalishi sigara. Sawa sawa, eh? Kuna baadhi yao hata mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa umeisha, yani sigara kwao ni halali, na kuna baadhi ya maraji wanaharamisha sigara kwa sababu wameona ina madhara. Nikimtolea mfano Sheikh Makarim Shirazi, Mwenyezi Mungu amuhafidhi, yeye mtazamo wake na fatua yake anaharamisha sigara kwa sababu ukimsikiliza katika maneno yake anasema miongoni mwa madokta wamemletea kitabu kikubwa, karibia kitabu hicho ni mujalladi mmoja. Kitabu chote kinazungumzia madhara ambayo yanapatikana kwa mtu ambaye anavuta sigara. Si mnasema nyinyi ya kwamba katika kava la sigara lile kumeandikwa no smoking, si ndio hivyo? Sasa Makarim Shirazi yeye ameletewa kitabu kutoka kwa madokta. Kitabu hicho kinathibitisha madhara kibao ambayo anayapata mtu ambaye anavuta sigara. Kwa hiyo alipochanganya na utafiti wake ndio akaharamisha sigara. Lakini maraji wengine wanahalalisha sigara na maulamaa wengine wanahalalisha sigara. Lakini swali letu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, inaruhusiwa kuvuta sigara hali ya kuwa umefunga? Jawabu, hairuhusiwi kuvuta sigara hali ya kuwa umefunga, bali si sigara tu, kitu chochote ambacho utakivuta kupitia pua au mdomo hairuhusiwi kufanya hivyo. Walhamdulillahi rabbil alamin.